Naomba tena nichukue fursa hii kumkabidhi DC wa Kigamboni vifaa ambavyo vinaenda kuongeza kasi ya utoaji wa huduma ya hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Kigamboni hapa nimeipendelea kwa makusudi kwa sababu ni wilaya ambayo iko nyuma na vyanzo vyake vya mapato sio vingi kama wilaya zingine hizi. Na ndio maana tukipata wadau tunapendelea kusukuma maendeleo yaende Kigamboni na penyewe paamke, ili siku moja tuweze kuwa na wigo unaofanana. Sababu wananchi wa Kigamboni nao wana haki, iwe ni Kisarawe, iwe ni Kibada, iwe ni Pemba Mnazi, iwe ni kokote kule, iwe ni Mji Mwema, wana haki ya kupata huduma. Sasa kwa Kigamboni tumefanya mambo yafuatayo. Moja, wanapata vitanda 300 pamoja na magodoro 300, ambapo magari kama unavyoona baada ya hapa vinaondoka kwenda kufanya kazi ya kuwahudumia wananchi wa Kigamboni. Lakini la pili, Kigamboni wao watapata mashine hizi za oxygen, watakuwa nazo 5. Maana yake badala ya 2 wao watapata 5, ili kuhakikisha kwamba hakuna mgonjwa anayepata tabu Kigamboni ya kupumua lazimishwa kuvushwa maji kuletwa Amana au kupelekwa Muhimbili au kupelekwa Temeke. Lakini la tatu, Kigamboni watapata vifaa kwa ajili ya watoto njiti. Tunategemea kwamba yale mazingira ya kule mtoto anaweza kazaliwa lakini katika mazingira kidogo sio mazuri, ikampa tabu. Kwa hiyo nimeongea na Doris Mollel Foundation, watatoa vifaa vinavyoweza kuwasaidia watoto njiti kupata huduma pale pale Kigamboni. Kwa mama yote atakayejifungua hata kuwa na hofu ya kuogopa mtoto wake kupoteza maisha au kufikiri kumsafisha, bali atahudumiwa pale pale Kigamboni na ataenda, nimemwambia akamkabidhi DC wa Kigamboni. Lakini mwisho, Kigamboni tunawapatia gari. Kampuni ya Tata ililipa gari, kwa hiyo tunawakabidhi leo gari yao waondoke nayo kwa ajili ya utawala, ili wakafanye huduma za kuwahudumia wana Kigamboni kwa wakati pasipokuwa na usumbufu wowote ule. Sasa kuna mambo mawili ya nyongeza. Moja, wako watumishi ambao wameshapewa barua ya kuhamia kwenye hizi hospitali Kivule pamoja na Kigamboni. Wale wote ambao uhamisho uliofanyika wa ndani ya mkoa, aidha wanatakiwa kwenda Kivule au kwenda Kigamboni, ondoka. Nimepata taarifa kuna wengine watumishi mnaanza kukimbia kimbia kwenda kwenye madisi, kwenye ofisi za madisi kutafuta namna ya kubaki. Mimi ndio mkuu wa mkoa. Ukishapata barua kutoka kwa RMO, amekuhamisha, amekupangia, nenda ulikopangiwa kafanya kazi. Sababu kiapo kimojawapo ulichonacho ni kufanya kazi kwa utiifu kokote utakakotumwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi, au kwa lugha nyepesi kwa manufaa ya umma. Lakini la pili, Kigamboni wana pesa pia nao milioni 300 ambazo zinakwenda pia kuhakikisha ile miundombinu ya mawasiliano, jengo la maabara, jengo la OPD, jengo la wodi ya kina mama na mtoto, ya mama na wa kujifungua, mama na mtoto, vinaunganika na vinafanya kazi vizuri. Yote kwa kifupi ni kwamba huduma za afya kwenye hospitali zote zilizokamilika kwenye mkoa wa Dar es Salaam za ngazi ya wilaya, vituo vya afya zimeshaanza kutolewa tangu tarehe 1 mwezi wa 6. DC Kigamboni, karibu kwa machache, alafu
Kwanza kukushukuru kwa msaada mkubwa ambao umekuwa ukitupigania muda mrefu tangu tuanze kufungua hospitali yetu ya wilaya ya Kigamboni kuanzia mwezi wa 3. Changamoto zilikuwa kubwa sana ndani ya hospitali ile, lakini leo kwa mara nyingine umeweza kutukabidhi magodoro 300 na vitanda 300, mashine za kupumulia, lakini kubwa zaidi umetupa na gari ile la Tata ambalo ni jipya kabisa, pick up double cabin. Ninaamini kabisa kupitia misaada hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaongeza huduma zaidi kwa wananchi wetu, hasa wanapokuja kupata huduma za hospitali. Lakini kipekee nimshukuru na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, pamoja na kutupa fedha nyingi, tumemaliza ujenzi wa hospitali, ameweza kutuongeza tena shilingi milioni 300, na sasa hivi tunaenda kuboresha miundombinu ili kila jengo moja kwenda jengo lingine, hata kama mvua inanyesha, basi wateja wetu au wananchi wetu wapite wasinyeshewe na mvua. Tunaenda kujenga miundombinu pale. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu.